Petro, vipi tena? Unajua Petro, mazoezi yanasaidia vitu vingi sana. Ukiacha kuchangamsha mwili wako unatengeneza nguvu ya kuendelea, lakini pia unatengeneza na kuweka sawa mwili wako. So unaweza kuendelea.
Mume wangu huyo hapo. Kuna nini? Mbona sikuelewi? Mume wangu. Mume wangu nini? Nini shida mume wangu? Mume wangu nini? Nini? Mume wangu. Ni siku ya tatu sasa uongee na mimi chochote. Hatuna furaha kama tulivyozoea. Haupo kama nilivyokuzoea mume wangu. Unanipa wakati mgumu. Nashindwa kuelewa nini nifanye. Usiniambie chochote ili nijue wapi nakusaidia mume wangu. Na kama kuna tatizo lolote niambie ili nijue nakusaidiaje. Na kama tatizo mimi pia niambie. Niko nakaa tu kimya hapo sikuelewi. Familia yako imenifikia wewe. Nitakupeleka wapi? Nitakuweka wapi? Na nitafanyaje? Naishi kwenye wakati mgumu sana. Sina furaha. Sina raha kwa ajili yako mume wangu. Sijui nini hatima yangu. Na sielewi nakusaidiaje. Tumeenda kwa madokta mbalimbali. Nimesema hauna tatizo lolote. Mpaka dokta mkuu amekiri huna tatizo lolote. Halo?
Habari za sasa hivi shemeji?
Salama shemu za kwako.
Salama, vipi anaendeleaje huyo?
Bado shemu, hata sielewi nifanyaje. Tafadhali naomba nisaidie shemeji yangu.
Pole sana shemeji. Ila leo ni ya leo. Kuna daktari nimezungumza naye atakuja. Atakuja kufika. Na nimeshamalizana naye kila kitu.
Kwa hiyo kuhusu hilo nikuondoe shaka. Tuombe Mungu atatusaidia.
Asante shemu. Nashukuru kwa msaada wako shemeji.
Sawa, jitahidi kuonesha ushirikiano wako.
Nashukuru shemu. Leo jioni nakuja daktari mume wangu. Naamini atakusaidia. Nitafanya kila njia kwa ajili yako mume wangu, ili furaha yangu irudi tena. Nakupenda sana. Mume wangu, mbona upo peke yako? Mbona umekuja kukaa huku peke yako? Umekaa tu huku mwenyewe huko kimya, tafuta huko ndani sikuoni. Mbona umekuja kukaa huku peke yako? Nini shida? Nini shida?
Hodi. Hai jamani, mko wifi?
Karibu.
Mwanamke naye itatokea huko wifi wifi, jamani, hata kusema karibu.
Nipo huku nyuma.
Kaka vipi? Wifi. Hivi mmeenda hospitali kweli?
Tumeenda wiki yangu sio hospitali, naambiwa wana
Sasa kama mmeenda hospitali kakangu hana tatizo kwa hali kama hii, unafikiri hivi mimi nitakufikiriaje labda? Eh? Kwa nini unamfanyia hivi? Eti kaka, ndio upo kwenye hali hii kweli? Mtu alikuwa na nguvu zake na shughuli zake. Wifi. Ah, kwa hapo wifi yangu kweli umenidondosha. Wewe kumfanyia hivi mtoto wa mwanamke mwenzio kweli? Kama umefanya hivi kwa ajili ya hiyo nyumba, sijui upate mali, sijui ufanye nini, wifi yangu hapo umebugi mama. Nyumba ndio kwanza ya ulisi. Kama unajua kwamba nikimfanyia hivi huyu bwana nitapata nyumba, hapo umebugi. Na ili swala lazima lifikishe kwa bi mkubwa. Lazima nimwambie mama. Hivi una uchungu kweli?
yangu mwenyewe na uchungu kama nilivyokuambia.
Eh? Hapana, humpendi mume wako. Humpendi. Ingekuwa unampenda usingemweka hivi. Unamweka mtu ndondocha. Kweli? Kweli namna hii? Mtu anakuwaje wewe? Mtu alikuwa anajifanyia shughuli zake. Eh? Kwa hiyo amekuwa kama zezeta namna hii. Kweli una mapenzi kweli namna yako wewe? Ah, wifi yangu umeniangusha kwa hapo. Siwezi kulifumbia macho ili swala. Lazima nilipeleke kwa bi mkubwa. Lazima. Amna cha kuongea hapo. Namna hii. Ngoja nikamwambie bi mkubwa. Siwezi.
Mume wangu, sasa lawama ninazokupeleka kwa ajili yako. Sina kosa lolote, lakini angalia ndugu zako wanavyonichukia. Sielewi hata nifanyaje. Mimi mwenyewe naumia. Naumia sana kwa ajili yako. Lakini angalia ndugu zako wamenitupia wewe lawama kama unavyoziona. Nifanyaje mimi? Kama nilivyokuambia shemu, mume wangu mwenyewe ndio huyo ambaye anayesumbuliwa.
Anasumbuliwa na nini?
Kama unavyomuona hawezi kuongea chochote, hata ukimuuliza hakujibu chochote.
Ana muda gani? Ana muda gani huyo mume wako?
Ana wiki sasa.
Sawa, nisaidie. Asante Kristo, wewe ndio uliumba mbingu na nchi, ukamleta kijana huyu, wakaa na familia yao. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, wachawi, kwa jina la Yesu, moto utawale, moto utawale, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja nguvu za adui shetani, ninaziapisha katika jina la Yesu. Familia yao, e mfalme wa mbingu, ulituumba sisi binadamu tuje kuitawala hii dunia, tukazaliane pia. Ninakukabidhi wewe mfalme, kwa sababu ninaamini wewe ndio kila kitu. Hakuna hapa duniani mfalme kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamkabidhi huyu kijana akapate kuongea tena Nguvu, sifa na utukufu tunakurudishia Mfalme. Amen.
Naomba nisaidie. Naomba nipate haki zangu. Nisaidie. Naomba nisaidie. Kama hujanisaidia wewe, hakuna mtu mwingine atakayenisaidia. Nisaidie. Nipate haki yangu. Kama hujanisaidia wewe, nani atanisaidia?
Nirudishie furaha yangu. Naomba sina furaha, sina amani ya moyo wangu. Nakuomba kwamba nirudishie furaha yangu. Ndio ulinisaidia kwa mikono yako. Naomba nirudishie furaha yangu. Tafadhali nakuomba nirudishie furaha yangu. Kuna nini? Kuna nini? Hii mpaka lini?
Nisaidie. Nisaidie basi.
Nini? Nini? Una nini?
Nisaidie.
Karibu sana nyumbani, na nilisikia taarifa zako kutoka kwa chifu. Kwa nafurahi kwa ujio wako na karibu sana.
Labda mimi niseme asante. Nashukuru kwanza kwa kunipokea, na pia nashukuru kuwakuta na kuwaona wenyeji wangu. Nahisi ndio Mr. Petro. Mr. Petro, mambo? Ni sawa. Kiukweli jina langu naitwa Debora kutoka mkoa wa Mtwara. Nimekuja hapa Morogoro kwa ajili yenu. Kwa hiyo nahitaji sana ushirikiano wenu, na hasa zaidi, yaani tutengeneze familia moja kwa muda huu nitakaokuwepo hapa. Tukiishi kwa upendo na imani, kazi yangu nitaikamilisha kwa haraka sana. Zaidi ya yote, nahitaji sana sapoti yako dada.
Karibu sana. Kwa hiyo niseme tu wewe ni mwenyeji pia karibu sana. Kuwa huru kama jisikia. Nahitaji kuishi kwa ajili ya mume wangu. Kuwa huru na karibu sana. Kiufupi, nategemea sana ujio wako kwa ajili ya mume wangu. Nimeshahangaika sana, nimehangaika vya kutosha kwa ajili ya mume. Kwa nategemea sana ujio wako. Wewe ndio tegemezi langu la mwisho, na uwe huru tu, fanya chochote kile unachoona kufanya kwa ajili ya mume wangu. Kuwa tu
Nashukuru pia. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo na kidogo navifahamu ambavyo nimeambiwa, lakini natumaini wewe ndio unajua kila kitu, kwa sababu tulipokwenda tulipozungumza na Mr. Brian ni kwamba hajui vyote, lakini mtu ambaye umeishi naye kwa muda mrefu ni wewe. Vyovyote vile wewe ndio utakuwa unajua kila kitu. Nahitaji sana msaada wako.
Sawa.
Mrs. Petro, nimekuita hapa ili tuzungumze kidogo. Sijataka tuongee labda mumeo akiwepo na mumeo nikajua. Shida yangu nataka kujua kitu. Kwanza nataka kujua chanzo cha tatizo la mumeo. Kingine pia nataka kujua maisha yenu ya nyuma yalikuwaje. Halafu pia labda kuna tatizo na mtu aligombana
Labda familia yako, familia ya mumeo, marafiki zake, kazini kwake na kadhalika. Sina mtu mwingine wa kumuuliza hili zaidi yako. Kama nilivyokuambia awali, nahitaji sana ushirikiano wako ili mimi nijue wapi nianzie, wapi niendelee. Kama unavyojua, ni siku ya tatu sasa niko hapa, lakini hakuna mabadiliko yoyote, na mimi sijawahi kushindwa na sitamani kushindwa. Hii ni kazi yangu, na ndio maana hata shemeji yako Gani alinitafuta, alikuwa anajua na uwezo gani wa kufanya kazi, lakini kwa siku nilizokaa hapa sijapata jibu la aina yoyote kutoka kwako. Kila nikikuuliza huna chochote. So nahitaji kujua
Kwenye vigomvi na watu labda huko kazini kwake, kwenye familia yake, kwenye familia yetu, sina uhakika.
Hai, nauma ujue. Kwa kweli.
Nimekutumbua kidogo tu nashtuka.
Mjanja au sio? Mgongo ni kitu. Nakupenda sana wewe. Yaani kila napokuona huwa najisikia sana amani ndani. Kiukweli ndo faraja ya moyo wangu. Huwa najisikia amani pindi tunapokuwa naye karibu yangu. Singependa kuiona furaha yako katika. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, nakupenda sana. Na katika hii dunia sidhani kama kuna mwingine kama wewe.
Kweli. Unajua ndege mzuri hutoka kwenye mti mzuri mwenye matunda na kivuli. Na chini ya mti huo huwa kuna upepo mzuri ambao utakufanya ujisikie faraja ndani ya moyo wako. Unajua nini namaanisha kuongea hivi? Mimi ni ndege, nawe ni mti. Upepo ni upendo wa dhati na matunda ni watoto ambao utakuja kuwazaa. Nakupenda sana mke wangu.
Pengine unadanganya.
Hapana, sikudanganyi. Naongea kitu lile kilichokuwa ndani ya moyo wangu, kwa sababu singependa kukuona umekasirika, na hata kama ukikasirika huwa nakupenda pia, ila ukinionyesha tabasamu lenye furaha ndani ya moyo huwa nakupenda zaidi.
Asante. Nakupenda pia.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Nini?
Huyu ni nani?
Ndio.
Yaani mimi niko serious, wewe unacheka. Nakuuliza huyu ni nani?
Mke wangu, hivi umesoma vizuri hii message? Eh?
Ina maana nilikuwa sijaisoma vizuri ningekuuliza huyu ni nani?
Hebu acha mambo yako bwana. Isome message.
Sina haja ya kuisoma. Wewe niambie tu huyu ni nani? Una wapenzi wangapi? Lakini haina haja ya kujieleza kwa sababu SMS tu inajieleza.
Ningeomba usome. Sikia mke wangu, sina mpenzi yoyote zaidi yako. Tambua ni faraja ya moyo wangu. Eh? Na ndio maana nikakuuliza umesoma vizuri message. Sikia. Hii Petro mpenzi wangu, ujue nimepata shida sana hapa nyumbani kwangu. Naomba uje haraka haraka sana. Mimi shemeji yako Mama Lucas, simu yangu iko chaji, nimeomba ya mtu, njoo tafadhali. Sasa mpenzi wangu nani?
Niliogopa sana mwanangu. Nilipatwa na hofu sana.
Sikia, tambua ndo chaguo langu, na ndio maana nikakuoa, kwa sina mtu mwingine zaidi yako. Nakupenda sana mke wangu, siwezi kukusaliti kwa kuwa nimekuoa. Sina haja mwanamke mwingine. Toa fikra zako kutoka
Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaweza kwenda wote? Maana sijajua shida ni nini.
utakavyo, kama unataka tuende wote au mimi niende mara moja, lakini vizuri zaidi bora ubaki. Acha mimi niende kwa sababu sasa hivi ni usiku.
Mume wangu, nikwambie kitu.
Ndiyo, niambie
Nafikiri nimekumiss.
kitu gani?
Nimemiss kutoka na wewe tukale, tukafurahi, tukaenjoy. Kwa sababu ni muda mrefu sijatoka na wewe.
Ndio hicho tu, hamna chingine ulichosahau,
Ndio, kwa sababu na muda mrefu.
sio chingine. Kwa kitu chingine umesahau kusema.
Kitu gani? Kitu gani?
Mbona hujasema kwamba mume wangu ataenda kumtembelea lini kitu gani?
Hapana, tufanye kwanza hivyo. Swala kwenda kumtembelea mama, tutakaa tutaongea.
Okay, sawa, kwa sababu hakuna mwingine nayempenda zaidi yako. Hapo isitoshe, nisipokubalia wewe, nani mwingine nitamkubalia? Nakupenda sana
Nakupenda pia, asante kwa kunikubali.
na usijali.
Hayo ndio yalikuwa maisha yetu. Na Petro ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye kujitambua. Sijawahi kusikia hata siku moja kagombana na mtu huko mtaani au ana ugomvi na familia yoyote, ana tatizo na mtu. Sijawahi kusikia hata siku moja. Familia yake imenitenga, sina msaada wowote, na nimehangaika sana mpaka hapo ilipofika. Kama ulivyonikuta ndivyo ninavyoishi na mume wangu, hamna msaada wowote.
Kiukweli maisha yenu yalikuwa mazuri sana, nimependa, lakini nashindwa kuelewa kama mlikuwa mnaishi hivyo na mko na amani kiasi hicho, kwa nini abadilike ghafla? Hauoni kwamba kuna kitu umekisahau kuniambia?
Hamna nilichosahau. Yote nilokuambia ndio hayo, hamna nilichosahau. Kwenye tatizo kubwa kama hili na nimehangaika sana, siwezi kusahau chochote.
Basi sawa, labda mimi nikuombe kitu. Nahitaji uhuru mkubwa sana sana, na zaidi ya yote unahitaji kuwa mfano yangu mimi na Petro, sio kuwa na amani.
Nakuamini.
Mr. Petro, nashukuru leo nimepata wasaa wa kuongea na wewe. Unajua Petro, mimi wewe ni kaka yangu. Unaweza ukawa kaka, unaweza ukawa mdogo wangu, lakini mimi pia nikawa dada yako. Ujue mimi nina kaka kama wewe na ninampenda sana sana. Kwa hiyo hapa natafsiri kwamba ingekuwa ni yule kaka yangu ndio amemkuta haya aliyokukuta wewe, ningekuwaje? Lakini nabeba hilo nalileta kwako. Najisikia vibaya sana kukuona hivyo ulivyo. Na unajua nikwambie kitu, hata yeye yupo huko, lakini sijawahi kumtafuta. Unajua kwa nini? Natamani nimalize kwanza kazi iliyonileta. Na mimi siku zote naamini kwenye ushindi, sijawahi kuamini kushindwa, ila ili nishinde na kutegemea sana wewe. Nahitaji sapoti yako. Kwa hiyo nataka kujua Mr. Petro, nini tatizo? Kwa nini upo hivyo? Kwa nini unakaa kimya wakati wewe unaweza kuongea? Wewe si bubu, lakini kwa nini upo hivyo? Umepatwa na nini? Ulikutwa na nini? Hebu naomba uniambie kama dada yako, kuwa mwazi kwangu ili niweze kukusaidia. Natumaini ya kwamba mimi nitakusaidia kutibu tatizo lako. Ukikaa kimya hivyo,
Hivyo ndivyo alivyo mume wangu. Hivyo ndivyo alivyo. Hata umuulize nini hawezi kujibu chochote na hawezi kuongea chochote. Yeye ni wa kukaa kimya.
sasa unafikiri kwa nini yuko hivyo? Petro, hebu ongea hata kidogo.
Mkeo una mke mzuri sana, sio uzuri wa sura ama mwili wake tu, ana uzuri wa roho pia. Tangia nije hapa namuona jinsi gani anavyopambana kwa ajili yako. Natumaini na yeye ana swali kama langu, anatamani kupata jibu. Kwa nini uko hivyo mumewe?
Naogopa sana. Nahisi alikutana na balaa nzito sana mume wangu. Na hofu sana. Sawa. Lakini shemeji mbaya ni lakini nashangaa tokea ufike sijaona kumpigia mume wangu wala kumchoma sindano mume wangu wala yaani hata kumkumbatia. Nashindwa kuelewa, alafu unaniambia twende tena huko hospitali hospitalini.
Unajua Linda, ni kweli unachokisema, ila ukweli ni kwamba mimi ni daktari, ila daktari mimi ni wa psychology, na mumeo si wa kumpa panado. Hana homa yoyote, haumwi UTI, haumwi malaria, haumwi kifua. Mumeo ana tatizo la psychology. Kama ulivyosema, inawezekana mumeo alipatwa na kitu fulani. Ni kweli kabisa. Tatizo la mumeo analijua yeye mwenyewe, lakini 95% kipo kitu kilimtokea, kipo kitu kimemtokea, kipo kitu kinachomsababisha awe hivi. Na hichi ninachotaka kukifanya ni tiba kwa ajili yake. Bila kuwa na kumbukumbu zake za zamani, hatuwezi kupata tatizo lake liko wapi. Ina maana hauniamini?
Nakuamini sana sana sana. Sawa, tutaenda.
It's okay.
Pepito on the beat.
Swap.
DJ
All my people gotta go now. From Orile to Sango now. If you happy and you know now. Conco Conco below now. Shaku, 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 shaku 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 now. Sexy body, sexy body. Girl, all I want is your sexy body, sexy body, sexy body. Girl, me, I want your sexy body. Oh yeah, shaku, shaku, bam, bam. Ẹni tó bá wú kó bẹ́, èmi ti jilẹ̀ pam pam. Wọ́n bí ẹ̀dá ṣọ́fẹ́tẹ́, ó yá fi jó gbowó, fi jó gbowó. Sọ fún ọmọ yẹn kó fi jó gbowó, ó yá fi jó gbowó, fi jó gbowó. Ọmọ lọ́mọ yẹn ò fi jó gbowó. All my people gotta go now. From Orile to Sango now. If you happy and you know now.
Bora tumefikia wapi tokea tuanze harakati kuhusu mume wangu? Unaona kuna dalili zozote za kuwa sawa kweli?
Linda, ninachoamini mimi, tatizo huwa linakuja kwa haraka sana, tena kwa ghafla, lakini kuondoka linatoka taratibu mno. Ila mimi nikuondoe hofu. Kama ulivyomuona sasa hivi Petro amebadilika, haipo vile kama mwanzo. Tunachokitafuta kwa sasa ni kujua nini tatizo. Tukipata tatizo hapo, Petro lazima atapona.
Sasa mimi natamani kujua tatizo la mume wangu.
Unatamani kujua nini we binti wewe? Ikiwa wewe ndio chanzo cha mtoto wangu mimi kuwa vile.
Hey mama, hata salamu.
Salamu nisaidie nini mimi? Sikia binti nikwambie. Ninachotaka mimi mwanangu apone. Vinginevyo dokta aondoke aende wapi? Nyinyi mmemsumbua dokta bure. Kwa sababu chanzo cha mtoto wangu kuwa vile nyinyi mnakijua. Mtoto wangu ili apone, wewe ndio unajua kwamba ufanye nini mtoto wangu apone. Leo unamwambia kwamba dokta unamuita, mnamsumbua bure. Dokta wa kazi gani mnamsumbua? Nikwambie binti, mimi naondoka. Nitakaporudi hapa nikute mwanangu akiwa mzima, utajua wewe umefanya nini. Ila nachotaka mimi mwanangu awe mzima.
Haya ndio ninayokutana nayo katika familia ya mume wangu. Sasa sijajua tatizo langu ni nini.
Aisee Linda, labda mimi nikupe pole. Tena pole sana. Lakini imani yangu inaniambia mzazi wowote hawezi kuvumilia tatizo alilonalo mwanawe. Kwa hiyo ataamini kile kitu ambacho yeye anakiamini. Ila kiukweli usivunjike moyo. Hebu kaza buti. Na mimi nikutoe hofu. Petro atakuwa sawa hivi punde.
Sawa mama.
Mr. Petro, nini tatizo? Ni simu?
Anaonyesha ni simu.
Si simu yangu hii. Linda, sielewi.
Sasa mimi sielewi.
Kakaangu ndo mdogo wangu ambaye nilikwambia. Unamfahamu kwani? Sawa. Tatizo ni simu au kuna kitu kingine?
Sielewi hata mimi.
Sikia. Nenda kamuite kaka. Tutaongea baada ya muda.
Pole sana mwanangu, naumia sana mwanangu kwa jinsi ninavyokuona hali ulionayo. Mwanangu, nilikuwa nafika hapa tunapiga stori vizuri, lakini leo hii mwanangu umekuwa ni mtu wa kuniangalia tu kweli. Hey. Mwanangu, nataka nikwambie jambo moja. Huyu mwanamke hakufai, hakufai hata kidogo, kwa sababu kama kweli anakupenda kutoka moyoni asingekufanyia hicho alichokufanyia. Anakuroga ili umpende, akupende zaidi. Unamfanyia vitu vingapi? Vitu vingi sana unamfanyia, lakini leo hii bado anakuroga wewe, anakulisha limbwata. Matokeo yake sasa amekulisha limbwata, hajakufilisi mali, ila amekufilisi akili. Mwanangu, huyu mwanamke kwa jinsi ninavyowaza mimi, ukimwacha utarudi katika hali yako ya kawaida. Naumia sana mwanangu. Achana na huyo mwanamke, labda utarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mr. Petro, kwa nini hujataka kuniambia ukweli? Kwa nini unauficha ukweli ambao unaujua? Alafu unakaa kimya, sisi tukijua wewe una matatizo, tukitafuta msaada jinsi gani ya kukusaidia, kumbe unatuigizia, unatugeuza sisi hatuna akili timamu, si ndio? Unajua ulichokifanya na ndio maana hutaki kuwa mkweli. Sasa basi, muda wa kutusumbua umeshakwisha. Sasa ni hivi, nataka kujua ukweli kutoka kinywani kwako, sio kama hivi nilivyosikia kwa watu. Naomba uniambie, kwa nini umeua na kwa nini unaigiza kuwa wewe ni bubu, hujui kuongea? Unatugeuza sisi hatuna akili timamu. Basi sawa, ungewageuza ndugu zako, familia yako. Unanitoa mimi mbali kwa ajili yako wewe nikusaidie, kumbe yaani wewe ni mzima kabisa. Nataka kujua kwa nini umeua? Kwa nini umeua? Tena umeua mtu asiyekuwa na hatia. Petro, umeua alafu unaigiza. Sema kwa kinywa chako, nini umefanya? Naongea na wewe, unanipotezea muda wangu hapo kwako, au unafikiri mimi sina kwangu? Nakaa hapa na yaani nahangaika na ninyi hapa, tunajambiana jambiana tu hapa.
Sema ukweli. Nini umefanya? Sema ukweli. Kwa nini uue? Kwa nini uue mtu asiyekuwa na hatia? Umeua mtu asiyekuwa na hatia. Sema ukweli.
Unafanya nini? Kuja kumtibu au kumwongezea stress? Mbona sielewi?
Tena nyamaza. Tulie kabisa. Mume wako ni muuaji. Ameua mtu asiyekuwa na kosa lolote. Amemdhulumu na kisha amemuua. Kwa nini uue?
Mungu. Mungu.
Sikia Lina. Mume wako hana tatizo lolote. Mwache aendelee kupumzika. Na si kweli kwamba ni muuaji. Nimefanya hivyo nikafikiri labda kuna kitu amefanya alafu kinamrudia. Nilishtushwa baada ya kuona ile simu. Nikashtushwa kwamba anaogopa vitu vingine, sometimes hata kiti anakiogopa. Kwa hiyo nilihofu kwa ajili hiyo, kwa ajili ya usalama wake. Sijui itakuwa umenisamehe. Asante. Petro, unajua ni wakati wako sasa, na hauwezi kuwa wakati wako kama utabaki kuwa hivi. Sikia Mr. Petro, afya yako ndo kila kitu kwenye familia yako. Unajua Petro, tatizo lako linahitaji ufumbuzi, lakini ufumbuzi huu bila wewe kuwa na nguvu za kuongea, hatuwezi kukuweka wewe uwe sawa. Jitahidi kuvuta hisia ili upate nguvu ya kuongea. Mimi nahisi kwamba katika tatizo lako mkeo anahusika. Ni kweli? Basi kama sivyo hivyo, kuna mtu wako wa karibu sana amekudhulumu pesa. Sikia nikwambie. Kwa hiyo ni hivyo Petro, kazi yangu inakutegemea sana wewe. Naomba uniangalie, naomba unipe jibu.
Wewe mwanamke, hapo mnafanya nini?
Ndio kilichokuleta hapa eh?
Yaani
Nakuuliza unafanya nini hapa na mume wangu?
unajua katika wanawake wapumbavu, wewe ni mwanamke mpumbavu.
Ndio kilichokuleta hapa hiki.
Subiri nikwambie. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Hivi
Nisaidie. Nisaidie. Nakufa. Mume wangu nisaidie.
Acha! Mtosha! Acha! Mbona mnakuwa kama watoto wadogo? Mnadhani mkifanya hivyo ndio mtatibu tatizo? Mimi naumia. Usi daktari.
Mume wangu unaongea.
Pole sana mke wangu.
Mr. Petro, pole sana.
Asante.
Lakini pia tunafurahi sana na tunamshukuru Mungu kwamba wewe leo unaongea. Kiukweli tulitamani sana kusikia sauti yako. Nilitamani sana kukusikia. Lakini yote kwa yote, nini tatizo? Ulipatwa na nini? Nini kilikukuta mpaka ukawa vile? Naomba utuambie ukweli.
Sawa. Nitaambia ukweli. Nakumbuka ile siku nilikuwa katika mizunguko yangu ya kimaisha. Nikaja kuliona tukio ambalo sikutarajia kuja kuliona. Kwani ni la kuogopesha ambayo ilonifanya mimi mpaka nikawa hivi ilivyokuwa.
Tulichokuitia hapa mpaka kuleta hapa nadhani unakijua.
Oa, sema naye.
Saidia! Tulia, tulia. Haya. Sikia, sikiliza wewe. Sikiliza. Tazama. Nitazama. Sikia. Sisi mali yetu hawezi kukaa na mtu wote. Mjanja, si ndio? Okay, si ndio?
Saidia!
Nisaidie! Nisaidie!
Saidiwa nani?
Nisaidie!
Oya, vunja kabisa. Oya freshi. Sikiliza sasa. Oya, hii kesi ya kwetu wenyewe. Hatuhitaji isambae. Jela kisambae. Oya. Okay. Takufa. Oya, tunatilikia wapi? Tuveshe. Oya, achana naye huyo tayari, hapo ushahidi hamna.
Hawezi kuwa na mali yetu.
Tuondoke.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana.
Asante. Ila kinachoniogopesha zaidi, huwa ananitokea mara kwa mara na kuniomba nimsaidie, na nashindwa kumsaidia kwa sababu watu walikuwa ni wengi sana, kwani yeye ndio alikuwa ananiona peke yake, sehemu nilikuwa niliyojificha. Hata ile siku ambayo nilichukua simu nikaiona picha, inatosha. Naombeni nikapumzike, kesho ni siku, tutaongea vizuri kesho.
Basi sawa Mr. Petro. Ila pole sana. Matumaini yangu ni kwamba utakuwa sawa sasa. Na nataka kujua labda anakuambiaje? Je, ni msaada gani anataka? Yaani kitu gani ambacho anakuomba? Labda tutajua wapi tuanzie.
Na ndio maana nikasema naombeni nikapumzike.
Basi sawa. Kesho nayo siku. Na sisi tutazungumza vizuri.
Mke wangu, mke wangu
Ameweza kunitokea tena mke wangu.
Nani? Ni kweli.
Ndio.
Sisi tumeshuhudia na kumshukuru Mungu kwamba wewe sasa hivi unaongea. Na tumekaa tunakusubiri wewe kwa sababu ulituahidi siku kama ya leo tutaongea na wewe. Leo tena unakuja na kwamba
Yule pale, yule pale, yule pale, yule pale.
Mwambie ukweli wote dokta.
Ukweli gani?
Pia nataka haki yangu, naumia.
Nikusaidie nini sasa?
Ulishindwa kunisaidia mbele ya macho yako. Laiti ungepiga hata kelele zako ningepona.
Yule pale. Yule mke wangu yule pale, yule.
mbona mimi simuoni?
Sema ukweli,
Ukweli gani sasa? Kwani mimi nimekukosea nini?
sema ukweli. Ulishindwa hata kunisaidia, hata walionifanyia mabaya wahukumiwe basi. Sema ukweli ili nipate haki yangu. Haki yangu tu mimi, naumia, naumia. Mwambie, sema ukweli, sema.
Sema basi.
Mr. Petro, kumbuka wewe sasa hivi ni mzima, eh? Lakini sasa ukituambia yule pale yule pale unatutisha. Basi tunashukuru. Hata hivyo tulikuwa tunakusubiria wewe. Sawa? Tuambie ule ukweli ambao jana tu ulitaka kutuambia. Nini kilikutokea baada ya lile tukio? Ukasema kuna mtu anakufuata. Anakuambia nini? Inawezekana ukiwa muwazi kila kitu kitakaa sawa. Naomba tuambie leo.
Yule mtu ambaye niliwaambia ananitokea mara kwa mara, ananiambia nimsaidie, huenda kelele yangu moja ikamsaidia yeye. Lakini hata ile siku ambayo nilikuwa nimeshika simu yako, niliona picha yake mule, yule ambaye ni mdogo wako ndiyo mhusika mwenyewe. Pole sana, ameshafariki. Ndiyo mtu ambaye ananitokea kila siku na kunisumbua kwenye kichwa changu, nishindwa kuelewa.
Hebu sijakuelewa. Yaani sijaelewa kwamba
Dokta, yule ambaye ananisumbua kila siku ndio nilimuona katika picha yako ukiwa umepiga naye picha moja.
unataka kuniambia ni huyu.
Ndio, ndo mwenyewe huyu, ndo huyu mke wangu, ndo huyu anonitokea, ndio alotokea pale. Ina maana nyinyi hamjamuona?
Patrick, hebu angalia vizuri hii picha. Inaweza ikawa umeifananisha. Mimi ndugu yangu hawezi kufa. Ni huyu.
Amini ninachokisema kuwa yeye ndo mhusika, siwezi kukudanganya, ndo yeye huyo. Pole sana, ila sawa dokta, amini kuwa mimi niko sawa. Pia naomba nijitoe kila mahali niweze kukusaidia. Tuwatafute wale wote waliofanya maovu haya na tuwatie mbaroni.
Petro, naomba uniambie kwamba umefananisha.
Hapana, sijamfananisha.
Oh.
Ndiyo, na uhakika
Unataka kuniambia Jackie hayupo tena duniani? Kwa nini sijui? Kwa nini usiniambie muda mrefu?
sikuweza kuongea. Nisamehe sana mke wangu, najua nimekuumiza kwa muda mrefu, naomba nisamehe.
Dada Debora,
Yote kwa yote, mimi ningependa nikushukuru sana. Nikushukuru kwa sababu mpaka muda huu mdogo wangu anaendelea akiwa vyema. Naamini umetoa msaada mkubwa sana kupitia hii familia. Lakini pia ningependa unisamehe na usamehe familia kwa jumla kwa hayo yote ambayo umekutana nayo. Kwa vile ulikuwa unanipa taarifa kwa kila jambo linalotokea. Ulikuwa ukinipa taarifa kwa lolote lile ambalo linatokea hapa. Mimi nikushukuru katika hilo. Nilitaka nije kesho ili tukae tuongee vizuri, lakini uliponipigia simu kuwa una haraka na unataka kuondoka, nilipotoka kumpitia kijana shule, nikaamua ni heri nipite moja kwa moja. Lakini mimi nipende kusema hongera sana kwa kazi yako uliyofanya. Nimeamini hiyo ni professional yako, ndio maana nilikuamini na umeifanya kwa dhati. Asante. Shemeji,
Be,
pole sana kwa yote.
asante sana shemeji yangu. Nashukuru sana shemeji yangu. Na nakushukuru sana kwa yote. Na namshukuru Mungu pia sasa hivi mume wangu yuko salama. Pia nimshukuru dokta, amenipa msaada mkubwa sana mpaka hapa tulikofikia. Niseme tu asante.
Kuhusu dada yangu na mama, mimi nikuondoe hofu tu. Tayari nimeshazungumza nao na wanajua kila kitu. Naomba uishi kwenye amani.
Nashukuru sana shemeji yangu.
Petro, pole sana mdogo wangu. Karibu dada.
Kiukweli mimi nawashukuru pia. Nawashukuru kwa siku tulizoishi hapa. Naishukuru pia hii familia kwa sababu walinipokea vizuri na nimeishi nao vyema kwa muda ambao nimeishi hapa. Lakini vile vile mimi ni binadamu na madhaifu yangu pia. Kwa hiyo kwa siku tulizoishi hapa, kama nimewahi kumkosea mtu yeyote, kumkera, basi naomba mnisamehe. Nikushukuru sana Brian. Kilichotokea kwetu hii si bahati mbaya, kwa sababu naamini kuna watu wengi sana, wengi sana ambao wapo kwenye professional kama yangu, lakini kiukweli Mungu pekee alikunyoshea kidole kwangu. Kwa hiyo moja kwa moja niseme ya kwamba Mungu alikuwa na makusudi ya ile. Alitaka mimi nije huku ili nije nikute hichi. Unafikiri kama wewe usingeniambia mimi haya ningeyajuaje? Ningejuaje kwamba mdogo wangu, kakaangu wa pekee, mdogo wangu kipenzi amefariki dunia? Nisingeweza kujua chochote. Na vile vile nikushukuru sana Petro, kutokana na tatizo lako likanisababisha mimi nikaja hapa kwenu. Na nikushukuru pia kwa ajili ya ushirikiano wako. Ulifanya kile ambacho mdogo wangu alikuomba ufanye. Naamini ya kwamba bila wewe waliosababisha kifo cha mdogo wangu wasingepatikana. Inaniumiza kwamba nilikuwa namuuguza mtu ambaye alikuwa anajua kila kitu ila hajui mhusika kamili ni nani. Mr. Petro, hata wewe nastahili kukushukuru. Nakushukuru pia kwa kuniambia ukweli. Na pia nashukuru kwa msaada wako ulioutoa. Umepigana kinaume mpaka umehakikisha waliyempotezea mdogo wangu uhai wamehukumiwa. Nina furaha sana kuona mdogo wangu amepata haki yake kama alivyokuomba. Nikushukuru kwa hilo. Na sina budi kuwaaga pia. Kumbukumbu yangu mliniambia treni ya leo ni ya saa 9 na sasa hivi ni saa 7. Naomba niweze kuondoka, ila nitawakumbuka sana. Brian, asante kwa kunikutanisha na hii familia. Ninaipenda sana.
Samahani Debora, itakuwa sio vyema kama utaenda peke yako station. Petro, namwacha mdogo wako hapa kwa muda. Nadhani Jumapili atarudi nyumbani, ili Jumatatu aende shule. Acha nisindikize dada Debora.
Kikubwa nawatakia safari njema na usikose kutambuliana hali pindi utapofika tu.
Steve,
Doni.
mimi naondoka. Karibuni sana Mtwara, wilaya ya Masasi. Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana kweli.
Asante, nitakumisi.
Hata mimi pia.
Bye.
Likizo ijayo nitakuja kukutembelea.
Asante. Karibu sana Steve.
Asante.